Wamesema hayo jijini Arusha ambapo mwenyekiti wa baraza hilo Emmanuel Zakaria almaarufu kama Baba Boni ameongeza kuwa ni muhimu kwa tume huru kuonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na wadau wa kisiasa ili kuondoa hofu na migongano inayoweza kujitokeza wakati wa uchaguzi.
Marekebisho ya hii tume. Hii tume tukae meza moja. Tukae meza moja wote, vyama vyote, tuchague viongozi wa tume. Na tume isitegemee mwenyekiti wa CCM kupeleka bakuli kuomba mahitaji au kuomba pesa ya matumizi. Tume iwe na bajeti yake, na tume iwe imechaguliwa na watu wote. Kuna namna ya kuchagua tume huru. Tume wa tume wanaotaka watatuma application, wako ambao watatengeneza tume. Tume huru inayoko huru. Wote ndio maana tunasema round table. Tukae kwenye meza moja, wote tuchague. Haiwezekani mtu atuchagulie tume ambayo ataicontrol yeye, ambayo tume inawajibika kwake, ambayo ile tume mtu akikosea yeye ana haki ya kumuondoa, au mtu akifanya lolote, au kama hamtaki au anaona anakwenda sawa akamtungoa. Hatutaki, na hatutaki tume inayokwenda kwa mwenyekiti wa CCM au rais kutaka mahitaji ya tume. Tume iwe na bajeti yake, na kuna mambo mengi ambayo lazima tume iwe huru, ni lazima iweko hivyo. Kwa nini watu wasiende hapa Kenya? Mbona hela zinaibiwa hapa? CAG anasema kila mara pesa inapotea mabilioni na mabilioni. Kwa nini wasichaguliwe watu 10 wakaenda hapa Kenya, wengine wakaenda hapa Afrika Kusini kwenda kuangalia tume huru inaundwaje? Kwa nini? Na ni kodi zetu. Mbona kodi zetu zinatumika vibaya? Kwa nini isitengeneze hiki kitu kizuri? Hakuna kitu kibaya kama hiki kitu. Kila siku wimbo wa amani, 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 ndio tunasema amani. Uongo. Wakati hawazunguki, hawasemi turekebishe tume. Tume ndio bomu. Nchi yoyote hatujawahi sikia.
Katika hatua nyingine, Zakaria amepongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa namna wanavyoshirikiana na wananchi katika kulinda usalama wa taifa bila kuingiliwa na siasa.
Kwanza jeshi letu, siamini. Jeshi letu ni jeshi la mashujaa. Jeshi letu ni jeshi. Hakuna Afrika jeshi, jeshi tiifu. Nyerere aliunda hili jeshi, akasema ni jeshi la wananchi, sio jeshi la Chama cha Mapinduzi, ni jeshi la wananchi. Na tangu wanajeshi wanapenda wananchi wao. Hakuna siku nasikia wanajeshi wanapigapiga watu, hakuna.
Morning Bantu.